Walladhina takhadhu min dunihi awliya, the opposite is the case, kinyume cha kufanya kwa ikhlasi. Walladhina takhadhu min dunihi awliya, na wale watu wengine wanaojifanyia waola badala ya Allah. Kafanya lakini kwa ajili ya kuwafeva akina fulani, anatafuta radhi za akina fulani, anataka kufata mfumo wa wazee wake kwenye mila yao ya jadi, anajionyesha kwa watu, kajifanyia miungu mingi. Kuna vitu vingine vinakuwa na dual target. Anafanya mtu kwa mfano sala, hakuna mtu anayetaka sala ya mtu. Sala tunasali kwa ajili ya Allah, lakini wallahi pia hata hiyo sala inaweza ikaharibika, Allah akaikataa. Inawezekana siku kama hizi mbaya tulizonazo, mtu haji msikitini, lakini sasa hivi kati ya nia kishajaza fomu, jina limerudi. Unaona, anasema bwana, jimboni kwangu bwana, watu kama hawakukuona kwenye mambo ya kijamii wanasema huyu si mwenzetu. Kwa hiyo pakifiwa kafika na ubani anatoa siku kama hizi, anatafuta kura. Unaona? Lengo atafuta kura. Pakiadhiniwa yumo msikitini, anasema hawa usiposwali watasema yule kafiri tariku sala. Kwa hiyo anakuja msikitini kwa wakati, lakini hajaja kwa ajili ya Allah. Anakuja watu wasije wakamdhania vibaya, na kipindi hichi tete, kuna jambo anataka hapo, nia yake iko kule. Mmefahamiana? Dhamira yake iko kule. Kwa hiyo na Allah naye huwa ananuna, sasa huyu mja wangu hichi kitu hasa hajanifanyia mie, ana sababu ya kufanya hivi, ana jambo lake huyu. Kwa hiyo hilo jambo lako hilo Allah atakusupport, unaweza ukalipata. Nyoyo za watu zitakuelekea, watu watakukubali. Hata ukishapata ukiwanunia, hupiti jimboni, haina shida, lakini si ushapata, ulifanya kwa lengo, na lile lengo Allah kishakusaidia limekuwa basi. Kwa hiyo sala ulisali, lakini anayezipima zile sala anasema hii sikukusudiwa mie, hupati thawabu ya sala. Ndio maana ya kutumika hili neno ad-dinul khalis. Na kinyume chake aliyekuwa hana ikhlasi, hafanyi kwa ajili ya Allah, ndo hawa walladhina takhadhu min duni llahi awliyaa, wale watu wanaojifanyia waola badala ya Allah. Wanapofanya mambo yao wanakuwa na intention nyingine, wanadhamiria kitu fulani, sio Allah. Ukiwaambia jawabu yao inakuwa ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. We kwa nini unaabudu kitu fulani? Mie kwani mpumbavu? Mie siabudu kile kitu, namwabudu Mungu huyo huyo, lakini pale ndo ninapitishia ibada zangu, kutoka pale ndo zitapelekwa vizuri kwa Allah. Allah hajataka medium of communication, hajamwekea mtu pazia. Kila mtu ana access ya kuzungumza na Mola wake, kumuomba Mola wake, kutubu kwa Mola wake. Sio mwambie mtu nitubie, niombee msamaha. Hapana, wewe mwenyewe ndo uombe msamaha, hujawekewa pazia wala pingamizi. Jirekebishe tu wewe mwenyewe baina yako na Mola wako, tengeneza muamala mzuri. Ila kuna watu lazima wapitie kwa wasita, nipitie kwa fulani, fulani ndo akaniombee. Omba. Walladhina takhadhu min dunihi awliyaa, wale wanaojifanyia waola badala ya Allah. Ai, maana yake wa haulai lmushrikuna, hawa washirikina wenye kuabudu miungu mingi ikiwemo masanamu na vitu vingine. Alladhina, washirikina ambao abadu min dunihi, wanaabudu badala ya Allah, authanan, wanaabudu vitu vya kutengeneza. Wathan huwa ni kitu kilichofinyangwa, pengine pamefanywa mota ya chokaa na udongo likafinyangwa sanamu, hilo wathan. Sanam mara nyingi huwa ni vitu vilivyofanywa kutokana na metal, madini. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuwa ni authan, masanamu. Sasa watu hawaabudii masanamu directly, lakini mtu utakuwa ni mwanachama wa chama fulani, mtanisamehe wenye vyama, Unayoyafanya we ni Muislamu, lakini huyafanyi kwa ajili ya Allah, hayamo kwenye vigezo vya dini, unafanya kwa mintarafu ya taratibu zako za hilo kundi lako. Unafanya lakini hayamo kwenye vigezo vya dini, unafanya kwa mintarafu ya jambo lako na kundi lako. Hilo pia linakuwa ni sehemu au aina ya wathan, unaabudu Mungu mwingine, kwa sababu huyu kakuwekea taratibu. Unapofanya mambo yako huzifati taratibu za Mola mmoja, zipo huzitaki. Sasa watu wote wasioridhika na taratibu za huyu Mola mmoja wakaabudia vitu vingine kinyume na anavyotaka huyu Mola mmoja, ukiwaambia kwa nini mnafanya hivyo, yakuluna, wanasema ma naabuduhum, si hatuwaabudu wale, sisi hatuwaabudu wale, ila isipokuwa kwa sababu moja. Mnapoona tunapitishia kule ibada zetu, tunapozifanya kwa utaratibu ule, liyukaribuna ila Allahi zulfa, wale wachukue zile ibada zetu, wao ndo watozisogeza kwa Allah, watazisogeza karibu na Allah, Allah atazikubali. Kwa hiyo lazima upate wa kukupelekea amali zako, wa kukusawazishia amali zako. Wewe ushaziharibu, unawapelekea wale wazisawazishe, alafu wao ndo waende wakamwambia Allah, hizi ziko safi sasa, tumesawazisha, tumerekebisha ibada za mja wako. Na Allah hataki kupita njia ya mzunguko kama hivyo. Ai, maana yake wanasema ma naabudu hadhihi alaliha wal asnami, sisi hatuabudii miungu hii abstract isiyoonekanwa, miungu ya kufikirika, wala hatuabudii masanamu yanayoonekanwa, ila isipokuwa mkiona tunafanya hivyo tuna makusudio yetu, liyukaribuna ila Allahi qurba. Hii miungu ambayo abstract au miungu ambayo inaonekanwa, hii ndiyo itakayotukurubishia amali zetu kwa Allah, ziwe karibu na Allah. Wayashfa'u lana indahu, na hawa ambao ibada zetu tunazipitishia kwao, tunategemea watakuwa ndio waombezi wetu mbele yake Allah. Pale tulipofanya chini ya kiwango au tulipoacha utaratibu, hawa tuliowafanyia ibada watatusawazishia, watupelekee kwa Allah zikiwa ziko sawa. Qala Sawi, mwanawachuoni mmoja Sawi amesema, kana almushrikuna idha qila lahum, washirikina wenye kuabudu miungu mingi ikiwemo masanamu, walikuwa wanapoambiwa man khalaqakum, kwani nyie mmeumbwa na nani? Mbona miungu yenu hii naona mmenunua kwa wasanii wachongaji, mingine mmetengeneza wenyewe. Kwa nini mnaabudia vitu vilivyotengenezwa? Nyinyi mnaoabudu, kwani mumeumbwa na nani? Ni hoja ya msingi, iko wazi. Wakiambiwa man khalaqakum, kwani nyinyi mumeumbwa na nani? Nani kakuumbeni? Wa man khalaqa samawati wal arda, na ni nani kwani aliyeumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini, mkiwemo nyie, wanyama wenu na vitu vingine. Nani kaumba? Wa man rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, ni nani mola wenu nyinyi na mola wa baba zenu waliopita huko zamani? Maana kama hili jisanamu mnaloabudia, tunajua hapa limewekwa tarehe ngapi, mwaka gani, na nani aliyelileta. Inakuwaje liwe Mungu na nyote akili zenu ziamini kuabudia hili? Kwani nyie mmeumbwa na nani? Nani kaumba mbingu na ardhi? Nani aliyewaumba nyinyi na aliyeumba wazee wenu waliotangulia? Fayaquluna Allah. Kwa hapa huwa hawana jawabu nyingine, husema Allah ndo muumbaji, Allahul Khaliq. Wanajua dunia nzima, wanajua ulimwengu una mwenyewe, yupo the creator, muumbaji. Haya, kwa nini hamna mahusiano naye, mnaabudia vitu vingine? Fayuqalu lahum, huwa wanaambiwa pia, fama maana ibadatukum lil asnami, Hichi kitendo cha kuabudia kwenu masanamu kina maana gani? Kwa nini mnaabudia masanamu? Fayaquluna, walikuwa wanasema litukaribuna ila Allahi zulfa, tunapitishia ibada zetu kwa Lata, kwa Uza, Manata, Hubal na wengineo, tunategemea kupitia hapa hawa ndo watazipeleka zikiwa salama ibada zetu kwa Mungu Allah. Jengine, sababu nyingine ya kuabudia hawa, watashfau lana idahu, makosa madogo madogo tunayoyafanya hawa waungu hawa ndio watakaokwenda kutuombea mbele yake Allah. Amali zetu watazisogeza zikiwa nzuri, na makosa yetu wao ndo watakaotuombea mbele ya Allah. Sasa Allah kwenye aya hii anasema wanaodhana hiyo, wanao imani hiyo, inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, Allah anakwenda kuhukumu baina yao kwenye mambo waliohitilafiana nayo. Maana hata nao wana hitilafu zao za kiitikadi, za kimkakati. Allah atakwenda kuhukumu baina yao kwenye yale mambo waliohitilafiana. Yahkumu baina alkhalaiqa yauma alqiyama, Allah atakwenda kuhukumu baina ya viumbe siku ya Kiyama, fima ikhtalafu fihi, kwenye mambo waliohitilafiana, min amri dini, katika masala ya dini. Fayudkhilu almu'minina aljannata, baada ya kuwahukumu walioshiba imani na wakafanya mambo yao kwa mujibu wa imani, Allah atawaingiza peponi. Allahumma ja'alna minhum. Walkafirina nara, na walioukataa ule mpango wa Allah, nidhamu ya Allah, dini ya Allah, atawatia motoni. Tena atawatia wao na hiyo miungu yao waliotegemea itawaombea, anawatia motoni na miungu yao, kwa sababu si walisema ndio watakaokwenda kuwaombea. Sasa hapa duniani Allah amewaambia, kawafikishia ujumbe huko kwenye Suratul Anbiya, antum wama taabuduna min duni llahi hasabu jahannam, nyinyi innakum wama taabuduna min duni llahi hasabu jahannam, nyinyi na hivi mnavyoviabudia badala ya Allah ndiyo kuni za motoni, ndo nishati ya motoni. Hikma ya kuwekwa wao na miungu yao ni kwa dhana hii, hawa ndio watakaosogeza ibada zao na hawa ndio watakaowaombea. Sasa kama hawa ndio mliowaabudia, kuweni nao pamoja, mupate ule msaada wao wa karibu. Ndo maana yake. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Hayo yote wanayoitakidi ni uongo, yote wanayoyategemea ni uongo, na Allah hamuongoi mtu ambaye kashikilia dhana ya uongo halafu ule ukweli ndo anaukufuru. Kadhibun, anachosema yeye sio kweli, sio sahihi. Kafarun, kapewa cha kweli kakikataa. As simply as ABC. La yahdi, Allah hamuongoi, hawezi kufanikiwa. Man huwa kadhibun, mtu yeyote ambaye ni muongo, kashikilia muongozo batil, sio sahihi alichoshikilia, hamuongoi, hawezi kufanikiwa, haendi pema. Kafarun, ule wema wenyewe usahihi kaonyeshwa, lakini kaukataa. Sasa kama kakataa njia sahihi, anaongokaje? Ashike hicho anachoshika mpaka siku ziishe, alafu mwenyewe ataona matokeo baadaye. Kutokana na muda, inshallah leo tuweke hapa, muda umeenda, ila narudia tena, tumesoma hizo aya tatu leo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tanzilul kitabi, uteremsho wa kitabu, minallahi, umetoka kwa Allah, Al-Azizil Hakim, mwenye nguvu na mwenye hikma. Inna anzalna ilaika alkitaba, sisi tumekuteremshia kitabu ewe mtume, au wewe muumini unayesoma aya hii, tumekuteremshia kitabu bilhaqi. Hichi hakikuja kiupuuzi, ni kitabu kimeshushwa kwa haki, kina lengo maalum, lazima na wewe uendane na hilo lengo ndo uweze kufanikiwa. Sasa basi, kwa hivyo faabudillaha mukhlishan lahu ddin, maisha yako yote ukiishi hapa Ishi kiibada, muabudie Allah, tena mwenendo mzima wa maisha yako uwe safi kwa ajili yake, ajue unaishi kwa ajili yake. Ala, eleweni kwamba lillahi dinul khalis, dini safi, mwenendo mzuri wa maisha ni ule ambao mwenye kwenda mwendo huo anataka radhi ya Allah. Huyu ndo anaenda vizuri, yuko sawa. Walladhina takhadhu min dunihi awliya, na wale watu wote ambao wanajifanyia waola badala ya Allah, wanafanya sivyo Allah alivyotaka, na alivyotaka Allah wao wanakataa. Ukiwauliza kwa nini, hoja yao wanasema ma naabuduhum, sio wapumbavu kwamba tunaabudu masanamu, hatuwaabudu hawa ila isipokuwa kwa lengo, yani kuabudu ndo wanaabudu, lakini ma naabuduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu isipokuwa kwa lengo la kuwa wao watukurubishie amali zetu kwa Allah ziwe karibu. Inna Allaha, hakika ya Allah, yahkumu bainahum, atahukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifun, kwenye mambo yote ambayo wao hapa duniani walihitilafiana, maamuzi yake watakwenda kuyakuta kwa Allah. Inna Allaha yahkumu bainahum, hakika Allah atakwenda kuhukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifun, kwenye yote ambayo walihitilafiana kwayo, suluhisho watalikuta kwa Allah. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar, lakini ieleweke kwamba Allah hamfaulishi, hampi hidaya, hawezi kufanikiwa mtu ambaye ni muongo kwenye alichoshikilia ni kitu cha uongo, ni feki, na cha kweli alipohubiriwa kwacho kakikufuru. Huwezi kufanikiwa. Usifanye, wewe ndo unafanya. Fanya hivi, unasema hiyo mimi sitaki, halafu ufanikiwe. How comes? Kwa hiyo tunaishia hapo kwenye aya ya 3. Allah atuwafikishe kujua kila linalo kheri nasi na atuwezeshe kulitekeleza, na atujulishe linalo shari nasi na atupe uwezo wa kuepukana nalo. Muda wetu ukiisha, tunamwomba Allah achukue roho zetu hali ya kuwa akaturidhia, na uko mbele ya safari akatuweke katika orodha ya waja wake wema waliofanikiwa. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.